Mtazamaji, kuna ule usemi unaosema siku zote ukistaajabu ya MUSA basi utayaona ya FIRAUNI. Usemi huu umejidhihirisha eneo la Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Ndiyo. Angalia, hawa ni vijana wawili ambao mmoja anaitwa Chaupepo na mwingine anaitwa Mzimu. Vijana hawa ni marafiki sana na hata tabia zao zinaendana na jinsi maisha yao wanavyoishi ni sawasawa tu. Vijana hawa wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kibinadamu havitazamiki. Kama wewe na mimi tumezoea kula kuku wa kuchoma, supu, samaki wa kuchemsha, mishikaki na kadhalika. Wao vitoweo vyao vimekuwa na hali ya sintofahamu. Hebu angalia, wana uwezo wa kuchinja paka na wakamla akiwa mbichi na damu yake. Lakini si hivyo tu, wanakula minyoo, wanakula konokono, wanakula mende, wanakula kenge na wana uwezo wa kula hata chatu. Ndiyo, tusiandikie mate wakati wino upo. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Hebu tazama.
Ya mayai ila huyu ni kaa ni wa kiume. Hapa bana kaga mayai, ingekuwa ni wa kike angekuwa na mayai hapa, ila hana mayai.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chaupepo.
Jina lako ambalo ulipewa na wazazi?
Nilipewa na wazazi naitwa Nicholas Benjamin Michael.
Nicholas Benjamin Michael. Una miaka mingapi?
Na miaka 28.
28.
Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Ghost au Mzimu.
Nani?
Ghost au Mzimu.
Ghost au Mzimu. Jina la wazazi wako ni lipi?
Naitwa Stanislaus Luchano.
Kwa nini unajiita Mzimu?
Hilo jina sijajiita mimi, ni watu wamenipa kulingana na kwamba harakati zangu wanazoniona nikifanya ndio wameamua kunipa jina hilo.
Okay. Na wewe kwa nini unaitwa Chaupepo?
Kutokana na mishemishe zangu hizi huwa nafanya maigizo tofauti tofauti. Yeah.
Nahitaji kujua nyinyi ni ndugu ama ni marafiki, na kama ni marafiki mlikutana wapi na mkatengeneza hii connection ambayo mpo nayo sasa hivi?
Huyu hapa nimekutana naye kwa sababu nimeingia hapa Kimara Suka 2014 ndo nimeweza kujuana naye, maana mimi nimemkuta akiigiza comedy za mitaani hapa na pale, lakini nikamwambia bwana, ukiachana na comedy mimi kuna kitu nakifanya, kitu cha kweli ambacho si mazingaombwe wala jambo lolote, nafanya kweli. Akasema ni kitu gani? Nikaweza kumueleza, nikamwambia bwana, katika vitu ninavyoviona vyote duniani vipo, ambacho situmii ni sumu ambayo inaweza kumuua mtu. Akawa anashangaa sana. Kwa mara ya kwanza hawa waliweza kunifanyia majaribio, kwa kuna mnyama mmoja anaitwa kunguru alipatikana pale, nikaweza kumla hadharani mbele za watu. Hivyo hivyo ndo nikazidi, watu wakazidi labda kujua labda kuna kitu nakitumia, watu wakawa wanaleta vitu wanazidi kunijaribu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda watu walikuja kukubali kwamba jambo hili ninalolifanya ni la kawaida na ni la kweli.
Kwa hiyo wewe ndiye uliyemfundisha huyu kula Chaupepo?
Huyu hapa mimi nimekutana anakula vitu vidogo vidogo vibichi, nimekuta anakula minyoo, anakula wale wadudu wa mtoni. Sasa mimi nikawa namcheka, naona kwamba anafanya vitu vidogo sana, mbona anaweza kula vitu vibichi? Akasema bwana, mimi kwetu sisi tunakula. Nikamwambia hivyo mimi siwezi hata kuwaita watu waje waone kwamba kitu hiki nakula. Mimi labda niwe nakula kenge, nakula paka, nakula nyama mbichi. Siku moja tukawa tumeenda kwenye bucha moja pale pale Suka, tukawa tumenunua nyama yetu nusu kilo ikakatakata, akajua labda tunaileta hapa nyumbani. Nikamwambia kwa sababu hawa wadudu nakula, hii nyama nayo inabidi uile. Akaanza kula kweli, nikakuta naye anakula. Nikamwambia uliweza kula wale wadudu na hii nyama lazima utaweza, lakini aliishia kama vipande vitatu, mimi ndio baki ikabidi niimalizie.
Chaupepo.
Yeah.
Anachozungumza kina ukweli?
Yeah, kina ukweli ndani yake.
Hebu tuambie, yeye ndo aliyekufundisha kweli kula hivyo vitu vikubwa vikubwa? Na hivyo vitu vidogo ulianzaje kama minyoo na kadhalika?
Vitu vidogo vidogo, yani mimi mwenyewe nilijikuta nikawa nasema hebu ngoja nile, kama nitakufa itakuwa nipotelea mbali, unaona? Ikiwa ipo kwenye uwezo wa ufanyaji wangu wa sanaa. Hata pia kwenye hivyo kula vitu vidogo vidogo kama hivyo, huwa ninafanya kama vile kwenda kuonyesha vituko fulani kwenye shughuli, nafanya naingiza hela, umeona? Kwa hiyo nafanya kazi.
Na nahitaji kujua wazazi wenu wako wapi na pengine Hivi vitu ambavyo mnavifanya mmeanza kufanya ukubwani ama mlianza kufanya utotoni, na wazazi ama ndugu zenu waliwapokeaje? Nianze na wewe Chaupepo.
Mimi wazazi wangu wanakaa Tabora. Yeah, yuko Tabora, yuko kijijini. Isipokuwa yeye mzazi wangu hajui kama anafanya hivyo vitu. Unaona? Kwa Asijifichi kutokana mimi mwenyewe ndo nimependa, na katika familia yetu sisi hatujawekwa vipingamizi kwamba wewe usifanye kitu fulani, wazazi hawajawahi kutuambia vitu kama hivyo.
Unafanya kwa kujificha.
Kwa hiyo sisi tunafanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu, ndani ya upendo wangu wa moyo wangu ndo ninachokifanya. Yeah.
Na wewe mzimu?
Cha kwanza mimi natokea Iringa, Iringa vijijini. Mimi jambo hili, kwanza bibi yangu kama bibi yangu anakula wale wanyama wanaitwa ngedere wanaokula mahindi, na hivyo unavyoviona paka bibi yangu anakula, lakini wakiwa wamechomwa, wamechemshwa.
Bibi yako anakula?
Bibi yangu mimi, na mimi ndo kwa sababu mimi mamangu alikufa miaka mingi sana, nimelelewa na bibi yangu tangu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimeishi na bibi yangu mpaka hapa nilipo, na nina mzazi mmoja tu ambaye yupo ni baba yangu.
Okay. Kwa ni kama umerithi kwa bibi yako?
Sijarisi, kwa sababu mtu anayekula vilivyochomwa yule anakula yani ambacho kibinadamu ni cha uhalisia. Ina maana yeye anakula vitu kama hivyo. Ina maana sasa akisikia labda akija kujua kwamba hivi vitu vyote tunavyoviona mimi navitumia, hata yeye mwenyewe atakuwa na mshangao.
Hii nyumba mnaishi ni ya kwenu ama ni nani amewaweka?
Ajibu hilo au swali hilo anaweza kulijibu ndugu yangu.
Upepo.
Kweli sister, huu kusema uongo sio vizuri, au sio bana? Hii nyumba tunaishi kuna jamaa ametuweka hapa ili tuishi. Nilikuwa sina hela ya kupanga. Ndio akaniambia kama unaweza ukakaa kwenye site yangu, unaweza ukakaa wakati mimi na familia. Unaona? Ndio tulikuwa tunakaa hapa. Kwa hiyo
Wewe una mke na una mke ama in short wote mna familia ama ni mabachela?
Hapana, mimi na familia ambaye ni mke wangu ni yule pale na mwanangu yuko nje hapo anacheza.
Na mzimu?
Mimi sina familia, sina mke na sina mtoto.
Na una mpango wote pengine?
Hapana, muda bado hujafika, maana hapa nilipo nina umri wa miaka 23.
Na hauna mahusiano yoyote?
Nilikuwa na mahusiano lakini ilifika muda mtu wangu alipojua vitu kama hivi aliweza kuescape.
Wewe mke wako amekupokeaje kwa maana ya vitu ambavyo unavifanya? Ulimuoa akiwa anajua unafanya hivi vitu ama alikuwa hajui akaja akajua yuko tayari kwenye ndoa akaona tu isiwe namna aendelee tu ama?
Wife wangu niliwahi kumwambia kabla ya kuanza mahusiano naye. Na nikamwambia bana, mama, mimi nahitaji kuwa na wewe ila nafanya mambo fulani na fulani. Akasema kama unafanya mambo kama hayo haina shida, mimi nimekupenda wewe na vitu vyako unavyovifanya. Nikamwambia kama unataka ujue zaidi, nikamwambia uje siku fulani na show sehemu. Nilikuwa tunafanya show na nilu hapa Kigamboni. Ndo akakuta pale kweli nilikuwa nakaa pale, nilikuwa na hawa minyoo, yani wadudu wachache hadi funza nilikuwa nao. Umeona? Nikamwambia hivi ndio vitu tunavyovitumia, sio kwamba tunaigiza nani, tunaweka labda unasema maigizo nani kini macho wanasema, si ndio? Nini wanaita ile Mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Na kidogo mimi unajua Msukuma, Kiswahili kinazingua. Kwa hiyo sifanyi mazingaombwe, nafanya kitu ambacho nalizika nacho moyoni mwangu.
Kwa hiyo mke wako na yeye anatumia hivyo vitu kwa sababu unasema alisema anakupenda hivyo hivyo pamoja na vitu vyako.
Mke wangu hivi vitu hatumii.
Wala hajawahi kula.
Na wala hajawahi kugusia.
Na mtoto pia?
Mtoto hajawahi kugusa naye. Wanajaribu kuwapa lakini anasema huku hatuwezi. Nikasema basi hamna shida, wache nitumie mimi kama mimi.
Mtazamaji wa Global TV, pembeni pia mke wake Chaupepo yupo, naye tutaweza kuzungumza naye kidogo kwa sababu tunaelekea jikoni kwake akiwa anaandaa ugali, kwa sababu amesema vitu hivi hawawezi wakala pasipo ugali. So tutazungumza na mke wa Chaupepo jikoni wakati anasonga ugali, wakati huo tukisubiri kuona jinsi gani vitu ambavyo wameviandaa. Leo mmetuandalia nini?
Ase, kwa kweli tulivyoviandaa ni vichache sana. Isipokuwa vile tulitaka tuweke kitu kikubwa, wawepo kenge, iwepo minyoo mingi zaidi, iwepo hawa funza, ikiwepo na mende pia, unaona? Lakini tumekuta tu tumepata hawa nanilu, tumepata paka, tukapata na kaa, tukapata na minyoo. Lakini hata hivyo sio wenyewe tunafikiria kwa nini tumepata vitu vichache kama hivyo.
Kenge amekuwa adimu sana.
Eti kweli?
Hapa mtaani kwetu, labda nieleze kiundani zaidi kwamba ilivyo. Kenge sisi mwanzo tulikuwa tunapata kiurahisi sana kiasi kwamba ugali unaweza kuwa unapikwa hapa nyumbani, nikaenda zangu mawindoni nikampata kenge. Lakini sasa hivi unavyoniona, nadhani nikakwambia sehemu nilizozungukia kutafuta kenge tumefika hadi Segerea, maana ndugu yangu ana pikipiki yake. Tumefika hadi Segerea, hadi Ubungo kule ambako anatengeneza barabara kuulizia, yani kiasi kwamba tuseme sehemu ambayo tumemuona sehemu moja Segerea, lakini alikimbia sana. Alafu isitoshe kitu ambacho kingine tulitaka leo tuwe nacho ni mzoga, lakini mzoga tumekosa kwa sababu nao sisi hatuachi kitu.
Na vizoga mnakula?
Na kumbuka mwanzo nilikwambia kwamba mimi kitu au mimi au huyu kitu ambacho hatutumii ni sumu.
Mbona nyoka si ana sumu pia ama mnatoa?
Nyoka ana sumu. Mimi naweza nikasema hivyo, nyoka ana sumu. Anaweza kusema nyoka ana sumu, anaweza kaleta kithibitisho kwamba nyoka ana sumu sehemu gani. Ila mimi naweza nikakueleza kwa sababu vitu hivyo nina utaalamu navyo tayari. Nyoka ana sumu sehemu ya ulimi na mkia. Kwa hiyo nikiwa namtumia lazima nikikate kichwa mara moja na sehemu ya mkia, hivyo naweza kumchemsha ikawa supu au nikamla vile vile. Lakini vitu vingine kama hivi nakula kawaida. Lakini kwa mfano nyoka
Ndio sumu yenyewe hiyo. Ukishakata mkia wa nyoka na kichwa tayari umeondoa sumu.
umesha.
Mtazamaji, tayari niko jikoni na huyu ni Mrs. Chaupepo, ya mke wa Chaupepo ambaye kama unavyomuona hapa yuko jikoni tayari anaandaa ugali kwa ajili ya chakula cha mchana kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Habari yako?
Safi za kwako.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo nani?
Pendo Ajibu.
Au Mama Chaupepo? Hebu tuambie kwanza mume wako ulikutana naye kwenye mazingira gani?
Mimi nilikutana naye kwenye mazingira, unajua tena kama mnaanza kufuatana fuatana. Yalikuwa sio mabaya sana ila ndio hivyo ndio nilimkuta yuko na mazingira kama haya.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Eh, hapa hapa.
Wewe kwanza ulikuwa unaishi wapi, kwa wazazi ama ulikuwa una
Na nilikuwa naishi Kigamboni kwa mamangu mdogo. Ndio yeye ndo alikonikutaga.
Kwa hiyo siku ya kwanza kabisa kuonana na Chaupepo mlionana kwenye mazingira gani?
Yeye alikuwa na shughuli zake tu hizi hizi za bodaboda. Kwa hiyo na mimi pale alivyokuwa anapita pita ndo wakawa ananionaona, kwa hiyo ndo hivyo akaanza kunifukuzia. Baadaye tukakubaliana tukaanza kuishi.
Kwa hiyo mkahama kule mkaja huku ama mlianzia maisha kule kule Kigamboni?
Hapana. Tulivyokubaliana tukatoka tukaenda kwa wazazi wake kwanza. Wapi huku Tabora, nani Shinyanga kwa babake mzazi. Tumeishi kule tukarudi zetu, mimi nikaenda zangu nyumbani, yeye nikamwacha, alivyorudi huku ndo na mimi ndo nikafuata.
Na amesema wakati anakutana na wewe alikueleza kile kitu ambacho anakifanya, na wewe unasema ulikutana naye akiwa na shughuli ya bodaboda. Nahitaji kujua ulivyokutana naye ulijua tu ni dereva bodaboda ama ulijua pia na haya mambo ambayo anayafanya?
Kiukweli nilikutana naye kwa haya mengine sikuyajua, ila nilielewa tu kazi yake ni hiyo. Ila baada ya kuanza kuishi naye ndo nikaanza kuyaona haya.
Ulijisikiaje mara ya kwanza kusikia kwamba mume wako anakula nyoka, chura, vitu hivi ambavyo havitazamiki?
Kwanza mimi cha kwanza kabisa, kwanza nilivyosikia, yani kwa kabla mwenyewe sijaona, nilivyosikia watu. Kwanza hata mwenyewe sikumuuliza kwamba umefanya kitu fulani. Na yani nilinyamaza tu mpaka mwenyewe mimi nilivyoona mwenyewe live. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilivyoona hata sijachukulia vibaya, nikajua labda yeye yupo kwenye mihangaiko yake anatafuta, na yeye ipo siku atafanyaje, atapata anachokitaka. Kwa hiyo sikuchukia.
Kwa hiyo saa nyingine huwa anakuletea vitu unamwandalia?
Mimi namwandalia ila kutumia mimi situmii.
Kwa hiyo anaweza akakuletea kama paka hivi.
Namwandalia.
Unamwandaje?
Si kama hivyo anaweza tu akamtengeneza mwenyewe, mimi nikaa tunamwandalia yeye anakula.
Mbichi kabisa. Pasipo kumuunga wala nini. Pengine hujawahi kumshawishi kwamba leo mume wangu basi hebu huyu paka leo tumkaange.
Hapana. Hapendi yeye kama kukaanga au kuchoma, hapana. Hivyo hivyo tu. Bibichi.
Na unajisikiaje akila hata ukimkumbatia uogopi?
Wote wananiambia sijui mwanaume gani, sijui anakula vitu kama hivyo vichafu, anaongea maneno mabaya mabaya, lakini mimi sifikirii hayo.
Wewe umempenda umefika. Kwa hiyo ina maana hata usiku mkilala pengine hakoromi mikoromo ya ajabu nini?
Hapana, tunalala tu vizuri kama wanavyolala wengine.
Na ni dini gani nyie?
Sisi tumeona ndoa ya Kiislamu.
Okay, ni Waislamu. Kwa hiyo huwa anasali pia. Okay. Na hapa sasa hizi unaandaa ugali kilo ngapi?
Huu ni kilo 1 ila hawezi kuingia humu. Hata hivyo wataona kama ni kidogo, maana hapo wanakula ugali mwingi. Kwa maana hapo nikipika watanilaumu kama nimepika kidogo.
Kwa hiyo unaishi na shemeji yako ambaye watu wanafanya shughuli moja na mume wako. Okay.
Sawa, hebu pika sasa ugali tusubiri. Na hamna mboga nyingine zaidi ya hiyo aloiandaa. Kwa hiyo wewe utakula nini sasa?
Mimi nitaandaa chakula changu, acha wao niwaandalie. Afu mimi nitafuta chakula changu.
Chakula chako ni nini wewe leo?
Mimi nimepika wali.
Wali na nini?
Nimepika wali na nyama.
Nyama ipi?
Nyama tu ya kawaida.
Ya ng'ombe. Mtazamaji wa Global TV, tayari muda wa msosi ule ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu tayari umekwisha fika, na kama unavyoona tayari hapa chakula kiko tayari na vijana hawa wanaendelea kula ugali tayari, kuna minyoo mibichi, kuna kaa mbichi, lakini pia kuna nyama ya paka mbichi ambayo wamemchinja na wamemwandaa wenyewe tayari. Huu paka mmemchanganya na kitu gani?
Kwa hatujamchanganya kitu chochote. Hapa ni maini na hii nyama yake ya kawaida.
Hamna chumvi wala nini?
Chumvi tumeweka kidogo ya.
Na ndimu.
Hapana, ndimu hatutumii.
Okay, na minyoo?
Minyoo hatujaweka chochote.
Hamjaweka chochote.
Hata chumvi hatujaweka. Yeah.
Mnakula tu jinsi yenyewe ilivyo. Na kaa
Yenyewe. Kaa hatujaweka chochote, maana kaa na chumvi yeye mwenyewe kama mwenyewe.
na automatically.
Yaani automatic.
Kwa hiyo kati ya minyoo na nyama ya paka mboga gani unaipenda zaidi?
Mimi sana sana natumia minyoo na kaa.
Na wewe?
Hizi nyama nyingi wanazipenda kama hivyo, lakini hata ukaa nakula sana.
Lakini unapenda sana nyama ya paka kuliko minyoo. Okay, haya, endeleeni kula. Mtazamaji, kama ndio hivyo unavyoona wanavyokula, sisi hatuna comment yoyote, ila unaweza ukashuka hapo kwenye video yako chini uka drop comment yoyote ile, kama pengine na wewe utataka kujifunza kula ama una maoni gani ya ushauri na
Anaonekana anatagia mayai pia, ila huyu ni kaa ni wa kiume. Hapa bana, kabla mayai ingekuwa ni wa kike angekuwa na mayai hapa, ila hana mayai.
yoyote ambayo imeungwa vizuri.
Kwanza wewe mwenyewe unavyoiona, nadhani ungekuwa hujafika tunavyomwandaa ungejua ni nyama ya mbuzi au ya ng'ombe. Lakini ladha yake ni kama nyama nyingine za kawaida.
Tena hapo hapo umenikumbusha kitu. Kuna madai kwamba kuna kipindi fulani hapa kuna baadhi ya wachoma mishikaki hapa Dar es Salaam, sasa wanaouza mishikaki ya 100 100, ya 50 50. Ilikuwa inasemekana kwamba wanauzia watu nyama za mbwa, za paka. Hivi mliwahi kupata tenda yoyote pengine watu kuja kuwachinjia paka kama hivi kuuza mishikaki?
Hapana.
Hapana.
Ila hilo swala hilo tushai kulisikia na lishakuwepo sana, na lisha trend sana, mambo kama hayo yalikuwa yanasikika sana mtaani, lakini sisi hayo kwa kweli yalikuwa kidogo tuko mbali nayo.
Wala nyie hamjawahi kufikiria kuuza mishikaki ya paka?
Hapana.
Wala.
Huwezi kuuza mboga wakati na wewe mwenyewe mboga unainunua.
Kwa hiyo huu mlo mkila hapa ni mpaka kesho ama tena na jioni mnaandaa huu huu?
Mimi kuna kama hii hapa kidogo itakapobaki nitaifunga tena, nitaenda nayo mtaani, maana mimi wanakulaga mtaani. Huyu jamaa wanakula na familia yake.
Kwa hiyo unanunua ugali ama ni wali unakula?
Au ananunua tu ugali, wali sio mtumiaji sana.
Unapiga na mboga yako.
Kama kawaida.
Tuko pamoja na mmoja wa majirani wao ambaye atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia ni jinsi gani ambavyo anaishi nao hapa mtaani na anavyowachukulia. Habari, na unaitwa nani?
Naitwa Bwana Kichere, Kichere Suja.
Kishele nani?
Bwana, na huyu ni jirani yangu. Nilipata taarifa siku moja saa 6 usiku suka. Bwana, jamaa moja kala kenge mbichi, anaitwa fulani fulani. Sasa kwa jina ile na mimi namtambua, nikamfuata face by face. Bwana, nimepata taarifa hii. Akaniambia kweli, ila Jumatano naomba utaona TV fulani. Nikamwambia nitakuwa sipo. Kweli kweli. Wale watu wanapoongea pale, niliona ile kitu. Baada ya kujua ni fulani, ilimface kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo pengine unashirikiana nao vizuri kishughuli za kijamii?
Naishi nao kwa amani kwa siku zote. Ni jamaa huyu mmoja, yani jamaa wangu wa karibu sana.
Habari mama.
Safi hali.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma au Mama Abu.
Fatuma au Mama Abu? Vipi hawa majirani zako unawachukuliaje?
Yaani hawa mwenzangu wana maajabu makubwa sana. Nawashangaa kwa vitu wanavyovifanya, ila kwa sasa kama tumezoea, maana sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili.
Mwanzoni ilikuwaje mara ya kwanza kabisa kuona wanafanya hivyo vitu?
Mimi nilipata na mshtuko mkubwa kwa kweli, kwa sababu sio jambo la kawaida.
Lakini kwa sasa hivi nimezoea.
Kwa sasa hizi unashirikiana nao vizuri tu?
Kama kawaida.
Na mwanzoni wamesema kwamba mlikuwa mnawaita wachawi nini?
Kwa kweli mimi nilikuwa naita hadi wa Makonde kwa sababu nasikia hadi wa Makonde wanakulaga hadi watu.
Kwa hiyo sasa hivi huamini kama ni wachawi?
Yaani wala naona kawaida tu, ndo tushazoea, tutafanya nini?
Una muda gani nao tangu mwishi wote kama jirani, mtu na jirani?
Tuna miaka nao kama miwili mitatu.
Okay. TV mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Umeona tumekuonesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ambavyo watu hawa wanaishi maisha ambayo ni tofauti kidogo na binadamu wa kawaida. Mimi sina mengi, lakini unaweza uka drop comment yako hapo chini chini ya video hii hapo na ukaweza kuandika chochote, na kama umeguswa kwa namna yoyote, kwa sababu mimi binafsi naamini wanahitaji msaada pengine wa kisaikolojia, lakini pia kama ni mtumishi wa Mungu yoyote kwa dini zote mbili, Kiislamu na Kikristo, pia mnakaribishwa pengine kama mnataka kuwaona, kuwasaidia, lakini pia kwa wewe ambao unataka kuwasupport, kama utachukulia ni kipaji, basi unakaribishwa. Wanapatikana hapa Kimara Suka. Ukifika tu ukiuliza kwa wale wala kenge, basi unawaleta moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yao, pengine kama unaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Catherine Kahabi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.